And tell this committee the truth.
Waziri mteule wa mazingira Soipan Tuya.
So help me God.
Katika mahojiano haya, Tuya amesema kuwa akiidhinishwa kuwa waziri, basi hatua yake ya kwanza ni kuokoa mnara wa maji msitu wa Mau. Amesema ataanzisha awamu ya pili ya kuweka ua kwenye msitu huo.
I have looked at the pending budget for completion of the fencing of the Mau. The president is also very clear that it is a question of immediate action that we are going to take to complete the fencing of the Mau.
Suala la msitu wa Mau limekuwa suala nyeti kwa muda mrefu. Mwaka 2019 serikali ilitoa hekta 44,000 za msitu wa Mau zilizokuwa chini ya walowezi eneo la Mau Narok. Shughuli ya kuweka ua eneo la Narok walikotolewa walowezi hao imekuwa ikiendelea. Changamoto ya kushughulikia uchafuzi wa mito na ukosefu wa miundo msingi ni kero atakayolazimika kushughulikia.
Any action or inaction around climate change that we engage in ends up being very costly for everybody. So I intend to be very hands-on on matters cleanup of our rivers.
Suala la kilimo ndani ya msitu liliibuka katika kikao hicho wiki chache baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kusema kuwa watu wataruhusiwa kulima ndani ya msitu.
With close monitoring, awareness creation, and good collaboration between the Kenya Forest Service and the communities organized through community forest associations, this is possible, where then we will be having a symbiotic relationship between the government in terms of communities participating in enhancing our tree and forest cover, while at the same time getting tangible benefits.
Tuya anakabiliwa na changamoto zingine kadhaa za kushughulikia akiwa waziri, kama vile kukabiliana na mifuko ya plastiki ambayo licha ya kupigwa marufuku ilianza kutumika tena, uchafuzi wa mazingira kwa chupa za plastiki, kuharibiwa kwa misitu, uchafuzi wa mito, suala la hewa iliyojaa kaboni miongoni mwa zingine. Huku athari za mabadiliko ya tabia nchi zikidhihirika kote nchini, Tuya atalazimika kuwajibika zaidi kuleta mabadiliko yanayohitajika. Dan Kaburu, K24, saa 1.